Mbunge wa Mwala Vincent Musyoka Musau amemtaka Kalonzo Musyoka kufikiria wazo la kufanya kazi pamoja na Rais William Ruto na muungano wa Kenya Kwanza, akitetea kuwa unawasilisha njia fupi kwa uongozi wa kitaifa. Akizungumza wakati wa zoezi la kupokea maoni ya wananchi, Musau aliongezea kusema kwamba nchi inatoa fursa ya uongozi kwa Kalonzo, lakini akaonya dhidi ya kuifuta kupitia muungano aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
We have an opportunity as a Kamba nation one day to lead this nation. But that opportunity is far from leaders like Gachagua. It is not, and it can never be associated with greedy, selfish, divisive leaders like him. Chance yetu ya Wakamba, and I also want to extend this to our other leaders, kama our Wiper leader. Mbona tusiungane kama maendeleo iko na maana kwa watu wako? And this president is willing to partner with everybody so that our people can benefit. Mbona tusiungane sisi sote kama ni serikali mnatafuta na kuna serikali tayari iko yenye haina shida inawaruhusu nyote mkuja tufanye kazi. Mbona hamtaki kukuja tufanye kazi? If there is an opportunity for anybody to lead now, it is through working with the coalition that we already have through the president, the Kenya Kwanza coalition. Gachagua Suti Kombo, Elias Suti Kombo, is a very, very transactional man. He's not a democratic leader. He's not. He's a businessman. Na ndio hata kama hamjui, wakati tulikuwa tunafukuza yeye, alikuwa na make demands ya kupewa pesa. Pesa itatolewa kwa mwanaume, pewa mwanamke mgani? Kwa sababu sisi tuko focus na mambo ya barabara. Utatoa mabilioni upatie mwanaume ya kazi gani kama watu hawana mabarabara?
Serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na